Mapenzi ya Mungu juu yako. Unajua Mungu anakupenda kwa kiwango gani? Unajua Mungu anakupambania kwa kiwango gani? Unajua kwamba wakati fulani we upo tu, lakini Mungu anapambana kwa ajili yako. Kila mmoja amtazame jirani yake alafu amuulize, unajua Mungu anakupenda kwa kiwango gani? Rudia tena, muulize tena, unajua Mungu anakupenda kwa kiwango gani? Mola Subhanahu wa Ta'ala ana mapenzi makubwa sana na sisi. Kitendo cha kukuruhusu kuzaliwa ukafika hapo ulipofika, Mungu anakupenda sana. Ikitokezea kuna mtu anakuchukia kwenye maisha yako, ikitokezea kuna watu hawakupendi, achana nao, kwa sababu Mungu wako anakupenda. Akuchukie atakaye kuchukia, akuseme atakaye kusema, mwambie chukua time, Mungu wangu ananipenda. Sote tunatafuta mapenzi ya Mungu. Kama Mungu anatupenda, wewe nani unichukie? Ikiwa Mungu amekuruhusu wewe kupatikana duniani, unaishi, unapumua, unaenda, anatokea kikaragosi mmoja anaishi huko machokoroni, anasema yule simpendi, na mtu akikwambia hakupendi, mwambie hata mimi sijawahi kuwa mpenzi wako. Kama wewe unipendi, mimi si mpenzi wako. Wale ambao mimi ni mpenzi wao watanipenda tu, hakuna namna. Ukitaka kuamini kwamba Mungu anatupenda, ndugu yangu, inawezekana kuna hali fulani unapitia wewe ngumu sana, kila unavyofanya utoboi, unahangaika. Hali hiyo isikupelekee kuona Mungu wako hakupendi, utamkosea sana, utamkosea sana. Usitoke kwenye mapenzi ya Mungu hata ikiwaje, unapita kwenye hali yoyote, iwe uchumi wako ni mgumu, iwe ndoa yako ni ngumu, iwe watoto wako hawaelewi, vyovyote vile, na kusii usiache kumpenda Mungu wako, kwa kuwa Mungu anakupenda sana. Hali yoyote shetani atapitia hiyo hali unayoipitia, shetani atataka akushawishi, akuonyeshe kwamba Mungu wako hana mpango na wewe. Atakwambia tazama, Mungu amekuacha, Mungu yuko wapi, Mungu anafanya nini? Mwambie achana na mimi, Mungu wangu ananipenda. Ukitaka kuamini anakuambia kwa dakika chache tu nitakwambia kuna kisa kilitokea katika falme za Kiarabu huko. Ni kisa maarufu, wengine wanasema ni kisa cha Kibani Israel, wengine wanasema ni kisa hasa wakia. Wanasema wasomi, idha hadathakum bani israiliyat fala tukadhibuhum wala tu'minuhum walakin qulu amanna billah. Wakikusimulieni maelezo wana wa Israeli, mkisikia kisa hadithi yoyote inatokana na wana wa Israeli, Mtume anasema msiwakubalie wala msiwakatalie, semeni tunamwamini Mungu. Sasa hichi kisa wengine wamekinasibisha na mifumo ya wana wa Israeli. Kiko hivi, mmoja katika mtu ambaye Mungu alimpa neema, alikuwa ameoa wake wanne, Mungu akampa neema ya watoto 40. Alipooa mke wa kwanza, maisha alikuwa magumu. Akaikumbuka hadithi ya Mtume kwamba kama umeoa mke wa kwanza maisha magumu, ongeza wa pili. Wanaume mpo? Mmenisikia nilivyosema au nirudie? Nimesema hivi, ukioa mke wa kwanza Ukiona maisha magumu ongeza mke mwingine. Sasa mmenielewa? Msiwasikilize wakisema maisha yenyewe magumu unaongeza mke, achana nao, wewe piga mwingine tu. Na ukioa mke wa pili maisha yakazidi kutaiti, piga mwingine watatu. Katika jambo linaloumiza wanawake ukiwenza. Na mimi nawaambia wanaume wana haki ya kuumia hawa. Ukiwenza unauma. Hebu jifikirie wewe sasa. Tuje kwetu, tugeuze shilingi upande wa pili. Ndio mke wako angekuwa ameruhusiwa kuolewa na mume zaidi ya mmoja. Alafu siku anakuaga anakwambia mume wangu leo zamu ya mume mwenzio, ungejisikiaje? Msiwachukulie poa, wanajikaza sana hawa. Kina mama oye, mnapambana, lazima tuwape haki zenu. Semeni insha Allah. Mmetisha na mnaupiga mwingi, semeni insha Allah. Kina mama mmetisha sana. Mimi kwenye ukewenza hapa nakupeni heko sana. Si mchezo. Wewe mwanaume unasemaje? Unaagwa na mkeo, naenda kulala kwa mume mwenzio, unasemaje? Famasiara ni. Sasa hawa ndo tunavoaga. Tena wakati mwingine unajifanya mwamba, wewe hujui kama hii zamu ya mwenzio, mwambie taratibu basi, anaumia. Wana moyo, hawana macho, hawana chuma hawa. Kina mama ni wape ni siwape? Acha tuwastai kwa leo, ngoja leo tuwastai. Tuishie hapa. Tutaendelea na dozi yao siku nyingine. Seme insha Allah. Acha tuwaonee huruma kidogo, tuseme insha Allah. Ila kama kweli mnataka niwape vidonge vyao, yani kuanzia kesho nitakuwa ninawachamba kweli kweli. Si mna mambo mengi mnataka kusema lakini hamna pa kusemea eh? Mimi kuanzia kesho nitawasemea. Na nyinyi msije mkaacha kuja vile vile kwenye mkutano. Na nyinyi pia nitakuwa nayo kwenu nitawasemea, semeni inshallah. Yaani mimi nitapiga kote kote Pentagon. Huyu bwana mkubwa alioa wake wanne, Mungu akampa bahati ya watoto wengi sana. Kadiri maisha siku zinavyoenda, maisha yanakuwa magumu, na akaanza kujisikia unyonge. Kwa nini mimi nafuata sunna ya Mtume, Mungu ananipitisha kwenye maisha magumu? Wakati fulani unaweza ukajikuta kama unaomba kumbe unatukana. Hasa sisi maskini, si maskini hatujui kuomba. Matajiri wanajua sana kuomba. Tajiri akiinua mikono juu anamwambia Mungu, mwaka uliopita umenipa faida kwenye biashara milioni 40, mwaka huu nipe milioni 50. Kamaliza. Njoo kwa maskini sasa. Kila siku vitumbua vyangu havitoki, vinatoka vya Mwajuma tu. Kila siku mimi siuzi. Mungu, Mungu, Mungu gani nini wewe? Jamani, uongo kweli? Sasa ndio umeomba, si umetukana wewe? Jaomba. Bwana mkubwa huyu maisha yake ni magumu, akaanza kulalamika ndani ya nafsi, kwa nini napitia hivi? Kwa nini Mungu ananitesa? Kwa nini Mungu ananidhalilisha? Kwa nini Mungu ananiumiza? Alipoyasema yale, Ibilisi akamsikia. Shetani sasa akaingia katika onala, wewe nitakugombanisha na Mungu wako. Siku moja yule bwana amekaa mahala hivi barazani kwake, anajiuliza maisha haya nitatoboaje? Ibilisi akaja, amevaa kanzu nzuri, amevaa na kofia nzuri, amepiga na joho. Kwa taarifa yako, Ibilisi akitaka kukupoteza anakuja kutegemeana na wewe ulivyo. Usidhani kwamba wewe bibie unavaa mashungi na maijabu ukadhani Ibilisi atakuja na kimini. Ibilisi atakuja hivyo hivyo na mashungi na maijabu, na ndo atakayekupoteza huyo. Ibilisi akamjia yule bwana mkubwa akamwambia, una nini bwana, mbona nakuona na huzuni? Akamwambia, maisha yangu ni magumu. Wewe shekhe mwenzangu, ngoja nikusimulie. Alivyomsimulia, Ibilisi akamwambia, nakupa njia tatu za mafanikio, ukizifanya hizo unatoboa. Ya kwanza akasema, ya kwanza swali sana. Unafikiri Ibilisi amrishi mema? Anaamrisha, lakini anakutega tu. Inna nafsa wa shaitani wa asihima wa inhuma mahadhaka nusha fatahimi. Nasema mmoja kama chuoni, kam hasanat ladhatan lilmar'i qatilatan min haythu lam yadri anna summa fi dasami. Unafikiri Mtu akitaka kukuwekea sumu kwenye chakula atakuwekea kwenye ugali na dagaa. Anatafuta biriani, pilau safi, ndo anakutilia sumu pale, ufe vizuri kwa uroho wako. Sasa shetani akaanza kumwambia maneno ya kidini, anampiga dawa. E bwana wewe bwana wewe swali swala tano. Yule bwana akasema mimi imamu naswalisha watu wote walikuwa nyuma yangu swala zote, ni swali vipi tena? Ibilisi akasikitika akasema, una swali swala tano Mungu haja kuangalia? Akasema ndio. Sema nishagundua. Lingine nini? Akamwambia simama usiku uswali swala za usiku. Bwana akasema kila siku mimi huwa naswali usiku. Akamwambia basi subiri, funga sunna Jumatatu angalau na Alhamisi. Akasema yote anayofanya. Ibilisi akamwambia kama yote unafanya hujatoboa kimaisha, nakupa ushauri mwingine. Upi? Akasema kwani wewe shida yako ni wewe au watoto wako? Akasema shida yangu mimi watoto wangu bwana wanaishi kwa maisha ya dhiki, mimi sina tabu, lakini watoto wangu. Akasema basi ushauri mmoja tu. Upi? Kufa, jiue. Ibilisi anamshauri shekhe, ujue nikishajiua. Anasema ukishajiua wewe ukifa, watatoka watu huko wanaokujua sana, watakuja kuhudumia familia yako, kila mtu atagombania kuwasomesha watoto wako, we kufa. Hapa Ibilisi kama akasema kweli. Unajua maisha yetu sisi, mtu anaweza akafa kwa njaa, alafu siku ya msiba wako watu wakapika biriani. Mnajua hilo? Yaani mtu kilichomuua njaa, maisha magumu, siku ya kufa shekhe ndo watu wakapika mabiriani wakala, wanajifanya wanakupenda sana pale. Ibilisi alivyoongea hivi, yule bwana akaona hii sawa, akamwambia nimekuelewa. Kwa haraka haraka yule bwana akaenda akatafuta sehemu, akajiuliza nijiue kwa njia gani hapa, ninywe sumu au nijinyonge? Akasema nikinywa sumu watu watakuja wanaweza kuniwahi na maziwa, nikisema nijinyonge watu wanaweza wakaja wakaniwahi. Dawa yake moja, akaenda porini, akapanda juu ya mlima mrefu sana, akaangalia chini, akasema hapa nikijirusha mpaka kufika chini hapa, inna lillahi, hapa niokoi mtu. Kabla hajajiua ikabidi aanze kumpa message Mungu kwanza. Anaambia Mungu, sikiliza, ushanidhalilisha sana hapa duniani, sasa nakuja huko huko na kufuata. Kwa hiyo nimeshafanya sana ibada mimi, ukiniadhibu kwa kosa hili moja tu utakuwa umenionea. Angalia thawabu zangu zote uziweke hapa ifidie ile kosa moja, na watoto wangu nakuachia. Anamwambia Mungu hivyo, na watoto wangu nakuachia, mimi nakufa, wale watoto wangu. Yule bwana akafumba macho, akapiga shahada, akajirusha. Sasa wakati amejirusha, amefumba macho, akashangaa mbona badala ya kwenda chini kama narudi juu? Yaani kama kuna kitu kimemdaka pap, afu kinamrudisha juu. Anashangaa mbona mimi siendi chini? Alipokuja kufumbua macho akajikuta kasimama pale pale alipokuwa amesimama. Alafu mbele yake anamuona kuna mtu mmoja mzuri mstaarabu kasimama anachezea ndevu zake namna hii. Yule bwana akamuuliza, bwana we nani? Yule mtu akasema, ana malakul maut, mimi ndo Israeli mtoa roho za watu. Bwana akasema, ehe, umejileta mwenyewe bwana mkubwa, bila kuchelewa, toa roho yangu. Yule akamwambia, Israeli akamwambia, hapana, unajua mimi ndo nilokuokoa, ulikuwa ushajirusha hapa, alafu mimi ndo nimekudaka nimekurudisha juu. Bwana akasema, salala, toka lini wewe Israeli kwa unaokoa watu wanataka kujiua? Wewe si ndo kimbele mbele kwa kuua watu wewe. Haya, mimi sitaki kuokolewa, nataka kufa. Israeli akamwambia, nimeangalia kwenye buku la watu wanaotakiwa kufa leo, we haumo. Nikafunua wanaotaka kufa kesho, we haumo. Nikafunua wanaotaka kufa mwakani pia haumo. Sasa nimekuonea huruma, nimeona nikudake nikuzuia hapa kufa, usingekufa ila cha moto ungekiona. Sasa uone nimekusaidia. Akasema sitaki, mimi nataka kufa. Kifo kikifika muda wako hakipingiki, eh? Na kama kikiwa kijafika muda wako una survive tu. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Huyu alitaka kufa lakini muda wake ulikuwa bado, akaokolewa. Kuna mmoja yeye alikuwa hataki kufa na muda umefika akalazimishwa. Tayari kweli kweli. Jamaa alikuwa kakaa ndani kwake, akasikia hodi. Huyu ambaye alikuwa hataki kufa akasikia hodi, kufungua na mwana jamaa akaja na mabuku. Nani huyu? Akasema ngoja niingie ndani.
Akaingia, hewe unasemaje? Akamwambia chukua ile buku usome ndio utanijua mimi nani. Yule bwana alivyochukua buku akaona kuna majina ya watu, afu jina lake ndo liko juu mwanzo kabisa, afu mengine pia anayajua. Akasema mbona naona majina ya watu afu kuna jina langu hapa juu? Akasema ehe, mimi malaika wa kutoa roho, nataka kutoa watu roho zao, na huyo unayemwona jina lake la kwanza natakiwa nimtoe roho sasa hivi hapa. Akasema unataka kunitoa roho? Akasema eh. Jamaa akambembeleza Israeli, akasema bwana wewe, hapa nasubiri dakika tu, zikitimia natoa roho. Jamaa alivyoona hana jinsi, akamwambia nimekubali unitoe roho, lakini basi naomba nikufanyie takrima kidogo, nikuandae ili siku ya kiyama nikifufuliwa nimwambie Mungu mara yangu ya kufa nilitoa sadaka kwa malaika wako. Akasema we fanya, ila ukifika muda na kutoa roho. Kikawekwa chakula, yule bwana akapika chakula, akamwambia Israeli tukae tule hapa bwana. Wakati wanakula na Israeli, sio jamaa akachukua vidonge vya usingizi akaweka upande anakula Israeli. Sio Israeli akalala bwana. Nimekwambia hichi kisa cha Wanaisraeli, usiniulize rawau nani, achana na rawau. Wazee mpo hapo eh? Achaneni na rawau, nyinyi sikizeni ninachokisema hapa. Msije mkaanza hapa, shehe kapata wapi? Hakina rawau. Niacheni mwenyewe najua nimekitoa wapi. Israeli akalala bwana. Yule bwana alivyoona Israeli kalala, akachukua lile daftari akakata jina lake kule juu akaliweka chini kabisa. Sema ukiamka utaanza kumtoa roho huyu, mimi natesa. Israeli kakurupuka usingizini. Vipi? Ah, nimelala. Wewe umelala mzee? Ai ai ai, nishajua kilichonilaza. Nini? Akasema umenipikia chakula kitamu wewe. Kwa hii takrima ulionifanyia na mimi nataka nikulipe takrima. Akasema unanilipa nini? Akasema ninachokulipa mimi sianzi kumtoa roho mwenye jina huku juu na mwanza huyu wa chini huyu. Ujumbe tunaopata hapa ni upi? Innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Allah kazungumza kiufundi sana kwenye lugha, ufundi wa hali ya juu. Umeona anachosema? Innal mauta, sikiliza mafasiri wanavyosema, hakika hayo mauti, alladhi tafiruna minhu, ambayo nyinyi mnajitahidi kuyakimbia, fa innahu, hayo mauti hayo, mulaqikum, ndo yanakutana na nyinyi, wala sio nyinyi mnaokutana na mauti. Si nimeeleweka hapo? Yaani sio sisi ndo tunakutana na mauti, mauti ndo anakutana na sisi. Ingelikuwa sisi ndo tunakutana na mauti, tungeweza kuyakimbia. Si unaangalia tu mauti yale unapita huku. Lakini sasa ni mauti ndo yanakutana na wewe. Huyu bwana mkubwa akaulizwa na Israeli, kwa nini unataka kufa? Akasema maisha magumu. Israeli akamwambia, nikikupa maisha mazuri utaendelea kumwabudu Mungu na utampenda? Akasema ndio. Israeli akamwambia, nenda mtaa fulani, kwenye mtaa kuna mwana wa chuoni, nenda kasome kwake vitu muhimu, elimu atakupa ya ziada, itakusaidia kupata kipato kwenye maisha yako ya kidunia, na hapo maisha yatakuwa mazuri na mambo yako yataenda. Jamaa akasema basi ndio mambo bwana, yaani huu ni muda wa maokoto. Kila mtu anataka maokoto, bila maokoto utoboi. Yule bwana mkubwa akaenda kwa mwanachuoni yule akasoma. Mwanachuoni yule alikuwa ana fani moja tu kubwa ya utabibu, alikuwa tabibu. Umekuja kusoma bwana? Nimekuja kusoma, mimi nasomesha utabibu tu. Sawa, akamsomesha utabibu miezi 6. Yule bwana aliposoma utabibu akasikia kwenye matangazo, kama ni ya redio ama chochote ama mitaani ama kwenye majukwaa, akasikia kwamba mfalme wa nchi ile katangaza ana binti yake mgonjwa kwa muda wa miaka 15, yupo kitandani, wamekuja matabibu wengi wameshindwa. Kwa mfalme amesema yoyote yule atakayeweza kumtibia binti yake atamgaia nusu ya mali zake, atamfanya kuwa tajiri na atatoboa. Jamaa akaona mimi elimu ya tiba ninayo, ngoja nikajaribu bahati yangu. Alipofika mfalme akamwambia, ni kweli mimi nimetoa hiyo oda, lakini nina masharti mawili. Ukimtibia mwanangu sharti uniambie mpaka lini atakuwa amepona. Ikifika hiyo siku kama hajapona na kuua. Jamaa akaona du, mauti nimeyakimbia kwenda kutana na huku tena. Akasema sawa. Yule bwana akaingia katika chumba cha yule binti, akamkuta binti amelala, amelalia ubavu mmoja wote umeoza, hawezi kugeuka, Geuka, anasikia maumivu makali mno. Yule binti hawezi kuongea, binti anaguna tu, ananungunika. Wakati fulani baba yake anamgundua kwamba huyu binti ni mzima, kuona macho tu yanacheza, lakini kila kitu wakati mwingine kinazima. Binti anapata shida. Miaka 15 kwenye kitanda alipolala, ubazi huu wote kuna funza wanamtoka. Binti analalamika, binti anaumia. Mfalme ameingia na yule bwana ndani, anasema hii ndo hali ya mtoto wangu, msaidie. Yule bwana mkubwa alipomtazama akagundua aliwahi kusomeshwa katika elimu yake ya tiba aina 12 ya zeitu, yani mafuta ambayo ukiyachanganya pamoja katika mafuta, ukimpa mgonjwa aliyelala kitandani miaka mingi, aidha aliye paralyze au aliyeoza mwili au mwenye uchawi mwilini au mwenye majini, ukimpa basi inakuwa ni sababu ya kupata salama. Yule bwana akasema ngoja nijaribu bahati yangu kwa kutumia haya mafuta. Akayakusanya yale mafuta zaidi ya 12. Alipoyakusanya akaambia, bwana mkubwa, nisaidie kumpaka mafuta binti yako, lakini mengine nichemshie maji tumpe kwenye hali ya vuguvugu anywe, halafu tusikilizie masaa kadhaa tuone nini kitatokea. Akampa yale mafuta Zaitul Fidda. Mtazame jirani yako afu mwambie Zaitul Fidda, mafuta ya fedha au mafuta ya silva. Hayo ni hatari mno. Yule bwana akampa. Alipompa wakarudi sitting room, wamekaa wanapiga story na yule tajiri. Ghafla wakasikia sauti kwenye chumba cha mgonjwa analia baba. Kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 15 bwana mkubwa hajasikia sauti ya binti yake akisema baba. Miaka 15 anamsikia binti anaita baba. Akaingia chumbani, anamwona binti yake anainua mkono kwa tabu. Kwa mara ya kwanza miaka 15 binti ndo kwanza anafanya movement ya kunyanyua mkono, anamuonyesha katika pembe ya nyumba, anamuonyesha pale. Baba anamuuliza shekhe, mbona binti yangu anaonyesha kwenye pembe ya nyumba? Shekhe anamwambia itakuwa huyu binti anaishi na wachawi ndani ya hiki chumba, kuna watu wamemfanyia haya, kwa hiyo sasa anawaona na ana nguvu ya kukuonyesha. La msingi tuendelee kuyatumia Zaitul Fidda, tumfanyie na dua, huyu binti atakuwa salama. Ndani ya siku 7 mfalme alimwambia yule shekhe, utaishi kwenye nyumba yangu mpaka binti yangu anyanyuke. Shekhe akachukua na familia yake na watoto wake wote wakaishi Ikulu. Maisha anaanza kutoboa huyu. Anaishi Ikulu. Ndani ya siku 7 binti ananyanyuka, anamwambia baba, nasikia njaa sana. Kwa mara ya kwanza baba yake anampa chakula. Siku 7 zinazofuata binti anamwambia baba yake, najisikia kama nataka kutembea tembea nje, nitembezeni. Binti ananyanyuka, anatembea. Siku 7 zinazofuata binti mzima, hana tatizo lolote. Mfalme akakata nusu ya mali akampa yule jamaa. Kilichoendelea huko mbele nitakuja kuambia siku nyingine, lakini leo tuishie hapa kwamba Zaitul Fidda baada ya yule binti kuitumia aliferi miaka 15. Wewe ambao maradhi yako yamekuanza mwaka jana, mwaka juzi, miaka miwili iliyopita, nina uhakika kwa mapenzi ya Allah, endapo utafanikiwa kuipata Zaitul Fidda kwenye maisha yako, hii ndiyo safari yako ya matumaini itaanzia hapo. Sema insha Allah. Watu ambao mna wagonjwa wameshalala vitandani, wameparalyze kwa muda mrefu, nendeni mkawarudishie safari yao ya matumaini wagonjwa wenu kwa kuwapelekea Zaitul Fidda. Sema insha Allah.